Wakulima wa Kenya watakuwa wa kwanza barani Afrika kuanza kuuza matunda ya parachichi sampuli ya Hass huko China kufuatia kutiwa saini kwa mkataba wa biashara baina ya nchi hizo mbili katika mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta na mwenyeji wake Rais Xi Jinping jijini Beijing hii leo. Mwanahabari wetu Daniel Mule yuko Beijing, anaungana nasi kwa maelezo zaidi.
Asante sana. Nilipo sasa ni katika jumba la National Convention hapa jijini Beijing, China, ambapo ni hapa ambapo kongamano hilo la Belt and Road Forum litakuwa likifunguliwa rasmi hapo kesho, na Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa marais ambao wanahudhuria, akiwa mmoja wale ambao wanatarajiwa kutoa hotuba katika warsha hiyo ya kufunguliwa rasmi kwa kongamano hili, na inatarajiwa kuhudhuriwa na takriban marais 60 kutoka mataifa tofauti na vilevile wajumbe kutoka takriban mataifa 130. Hii leo Rais Uhuru Kenyatta alifanya kikao na rais wa taifa hili Xi Jinping kuzungumzia masuala ya mshikamano na vilevile kufanya ushirikiano katika masuala ya biashara, na mojawapo ya mikataba ambayo ilitiwa saini ni katika soko la avocado au uuzaji wa maparachichi, ambapo sasa China ni soko jipya kwa taifa la Kenya kuuza maparachichi yake, huku waziri ambaye anajihusisha na masuala ya biashara akisema kwamba hili ni jambo la kufurahia.
Hili soko la Uchina ambalo liko na watu bilioni 1 na milioni 400. Ukipata soko kama hilo, basi unajua ukilima vizuri wewe utaweza kujiajiri kama mkulima wa kawaida.
These endeavors that Kenya and China and indeed China and Africa are undertaking are all aimed at fostering prosperity and eliminating poverty and creating jobs for our people.
Vilevile kinara wa ODM ambaye pia ndiye kiongozi wa masuala ya miundo msingi katika muungano wa Afrika AU ni miongoni mwa wale ambao wako hapa nchini China kuwakilisha Kenya na vilevile kuwakilisha muungano huo wa AU, na atakuwa akihudhuria mojawapo wa makongamano ambayo bado hatujajua ni lipi, lakini tutakuwa tukiwafahamisha ni lipi na atakuwa akitoa mchango upi katika mjadala ambao unaendelea wa BRI ambao unahusisha ushirikiano wa mataifa katika masuala ya biashara kwa kuimarisha miundo msingi kati ya mataifa ya bara Asia, Uropa na vilevile yale ya Mashariki ya Kati na bara Afrika. Ni hayo kwa sasa, lakini yote ambayo tutakuwa kijiri hapa katika kongamano hilo la siku 2, hakika tutakuwa tukikuletea kutoka hapa Beijing, China. Mimi